Danieli mtu upendwaye sana, yafahamu maneno haya nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili nalisimama nikitetemeka. Endelea. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Endelea. Lakini wakuu wa ufalme wa Uajemi, mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Yaani huyu ni malaika wa Mungu, lakini anga lilimzuia kupita. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Kumbuka tangu siku ya kwanza alishajibiwa, lakini kwa siku 21 majibu yamekwama kwenye anga. Matokeo anayoyasubiri yamezuiwa kwenye anga. Anasema mkuu wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama huyo Mikaeli, ikabidi mbingu iangalie. Unajua, nisikilize, malaika Gabrieli hajui vita. Kwa hiyo akija kwenye vita akakuta vita, anasimama namna hii, hawezi kupigana, sio eneo lake. Huyu Gabrieli ametumwa na Mungu alete majibu kwa Danieli, na anapopita anatakiwa apite kwenye maanga. Akakutana na wakuu wa maanga, wanaambia it is highly spiritually prohibited for you to pass this direction. Ikabidi abaki hapo amesimama na ujumbe anao. Kuna watu wengi malaika wenu wamesimama kwenye ulimwengu wa roho na jumbe zenu. Hawanisikia watu. Wamesimama na jumbe zenu, na umeomba sana, umesubiri sana, na unaendelea kufunga sana, lakini hujajua ya kwamba kwenye anga, ama anga la kwenu, ama anga la Dar es Salaam, ama anga la taifa, ama anga fulani limemzuia huyo malaika asikufikie. Anasema Gabrieli hapa, anasema mkuu wa anga wa Uajemi alinipinga. Kwa tafsiri nyingine amenizuia nisipite. Na kwa sababu mimi siwezi kupigana vita, kwa sababu kazi yangu sio vita, kazi yangu ni kupeleka habari, ikabidi mbingu imtume Mikaeli, mmoja wale wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Kwa tafsiri nyingine, Mikaeli alipokuja hakupigana vita ili vita iishe, alikuja kupigana vita ili njia itengenezwe. Mikaeli akaja akasema, ni nini? Nini kimekuzuia? Hii hapa. Asema haya, nifuate nyuma. Ka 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 ka. Alipopenya kwenye manga yote akahakikisha Gabrieli ameshuka, akarudi, vita ikawa inaendelea. Nami nakutangazia kwa jina la Yesu aliye hai, wakuu wa Uajemi wataachia anga lako, wataachia anga la utumishi wako, wataachia anga la utumishi wako, anga la maono yako. Sema fire in the name of Jesus. This is the scenario that is going on in the realm of the spirit, and people, they don't discern it. Hiki ndio kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Tangu ulipofunga na maombi unayasubiri majibu, Mungu mwenyewe anashangaa, mbona unaniomba majibu ambayo nilishayaachia? Lakini kinachokupinga we ni anga na hauna taarifa. Unasubiri ni kujibu nini wakati majibu nilishayaachia? Majibu juu ya afya nilishayaachia, majibu juu ya kazi nilishayaachia, majibu juu ya utumishi wako kutanuka nilishaachia, lakini kinachokwamisha ni anga. Anasema nini? Anasema akaja huyu malaika ambaye ni mkuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. My God, my glory. Kwa hiyo utagundua hapa kwenye anga kuna vita kubwa inayoendelea. So kama hujui kushughulika na anga, utashangaa ni mtu unayesubiri kesho, kesho kutwa. Hatimaye unafika unasema Mungu ajibugi maombi bwana. Yaani hata mimi nilikuwa naomba 40 hizo nimepiga mno. 40 mimi nimepiga hadi 200, yani nimefunga mwaka, yani miaka miwili nikaongeza na watatu wa ofa. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna anga linakuzuia. Bwana ametutuma ndani ya siku hizi chache, na tuna ujasiri wa kitume ya kwamba Bwana ataachia anga na anga lako litafunguka, na utakuwa na majibu ya waziwazi, na watu wataona, watasikia. Aliyekombolewa aseme amina kamaradi. Anga limekataa. Anasema nimepingwa siku 21. Kumbuka hii siku ilikuwa ni siku ya 24 ya Danieli. Nikuulize swali la msingi. Na malaika anamwambia wazi kabisa, mimi nimepita, nimemwacha anaendelea na vita na wakuu wa anga huko. Kwa tafsiri nyingine, ananisubiri nimalize ujumbe ili akanivushe.
Maanake hili anga linatawaliwa na wakuu wa Uajemi. Hakuna ambaye amesha advance katika kiwango cha kiroho ambacho at least ana frequency ya maanga ambayo kama ningetaka kushuka ningepitia anga lake. Anga lote limetawaliwa na Waajemi. Unaweza kujikuta anga la Dar es Salaam lote kuna spirit imekaa hapo. Mungu akitaka kulishukia Dar es Salaam anakutana na ugumu, anakutana na shida. Ni kweli watu wa Dar es Salaam wanaomba, ni kweli watu wa Tanzania wanaomba, lakini anga limekaliwa. Ni mpaka watokee watu watakaosema no way out, we have to conquer, we have to take heavens in the name of Jesus Christ. Lazima tuchukue hilo anga katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa likifanikiwa kutoboa anga, ndio mahali ambapo kanisa linakuwa ni majibu kwa ajili ya watu. Watu wakijiunganisha na hizo huduma, wakijiunganisha na hao watumishi wa Mungu, kwa sababu yule mtumishi wa Mungu ametoboa anga na anga likawa salama, malaika wa Mungu ana uwezo wa kutua na kushuka. Ndio maana kuna mahali ukipiga magoti ukaomba mambo yako yanaenda, na kuna mahali pengine ukipiga magoti ukaomba utashangaa huoni matokeo. Siri ni nini? Siri ni anga. Ndio maana nilikwambia kuna muhimu sana kwa watumishi wa Mungu hasa wa kiroho kujifunza kuhusu maanga. Kwa sababu tunapotoboa anga si kwa sababu zetu wenyewe, ni kwa sababu ya hata wengine ambao hawamjui Mungu. Maana Mungu atapafanya mahali hapa kuwa kama kituo cha malaika, wanapanda na kushuka, waleta majibu juu ya ndoa zao, majibu juu ya utumishi wao, majibu juu ya matumbo yao, na watu hao wanafunguliwa na hatima zao hazibaki kawaida. Hii ndio siri juu ya makanisa na siri juu ya huduma. Ukienda Arusha utakuta kuna watu wametoboa maanga. Ni watumishi wa Mungu lakini maanga wameamiliki. Ukienda Singida na kwenyewe utakuta kuna watu wametoboa maanga. Kwa tafsiri nyingine wamefanikiwa kutoboa mbingu. Mbingu zinaachia maneno juu ya roho za watu. Hata watu wakija hawalalilali hovyo, hawakai kizembe kizembe. Wakija ni maskini wanaondoka matajiri. Wakija wako chini wanaondoka wameinuliwa. Kwani kilichofanikiwa ni anga limetobolewa. Nami natangaza katika jina la Yesu, moto huu utaanzia Dar es Salaam, utaanzia Goba Center, na maanga yatafunguka. Watumishi wa Mungu watabarikiwa, watainuliwa na kwenda juu. Sema amina kamaradi katika jina la Yesu. Jesus. Ni hatari sana, maana kuna wakati Mungu anataka kuingia, apitie wapi? Apitie wapi? Anataka apite alete majibu, lakini atapita wapi? Mtumishi wa Mungu ambaye ni sahihi katika roho, anachotakiwa kupambana ni kuhakikisha anga limetoboka, sio gari gani unaendesha. Ni kuhakikisha anga limetoboka, sio washirika wangapi unao. Maana anga likitoboka na Mungu atakupa na watu. Anga likitoboka na magari atakupa. Anga likitoboka na heshima itakuwepo. Sema amina kama radi katika jina la Yesu aliye hai. Hawezi kuwa na mashindano ndani ya mwili wa Kristo kama watu wote wanang'ang'ana. Nataka kumuona Yesu, nataka kulimiliki ili anga. Usiku wa manane watu wanamtafuta Mungu, Mungu akapita kwenye anga, alafu akawakabidhi watu ili anga. Nataka nikwambie, haikonia mahasakataya bahazia hiyama hazia kapara hasakatai hikiti mahazi katarabahanda kai. Wewe utatumika kulitoboa anga la nyumbani kwenu. Wewe utatumika kutoboa anga la taifa. Kupitia wewe kuna vitu vitapanda na kushuka, majibu yataachiliwa, heshima zitaachiliwa. You can pray somebody wherever you are. Shalabahaza katalabahani kapai zihabarahanta zihanta horika namaha, katika jina la Yesu aliye.